Hii ni movie launching kwenye red carpet. Dame na Kipaza anafunguka ujio wa kazi yake mpya mjini Lagos. Muda huu Odulu anaitazama kwa TV akiwa na mpenzi wake Dame nyumbani kwao. Odulu mambo haya ya umaarufu hayataki na apendezi na kazi ya ubongo movie anayoifanya mpenzi wake Dame. Hali ya hewa haikuwa poa sana baada ya uzinduzi wa kazi mpya ya Dame. Kumepambazuka, Odulu akatambua kosa alilolifanya kwa Dame na kuomba msamaha. Baby, lakini sijapenda kunikataza kufanya ninachokipenda. Hii kazi itanipeleka mbali. Kwa nini unifurahii? Odulu akamwambia, kwa nini hiyo nguvu unayotumia huko tusihamishie kujenga familia na kutafuta watoto, kipenzi changu? Lakini baby, hii ni kazi yangu. Baby, nisikilize basi. Kama utakubali kupumzika kwa muda, mi nipo tayari kukulipa naira milioni 100 na kukutafutia producer wa level za kimataifa. Kwa sasa tuweke umakini wa kutafuta watoto na maisha yetu pia. Likapita hilo la chumbani. Hapa nje kuna huyu bidada wa kuitwa Thinsia, ni meneja wa Dame. Meneja kaba ana ikabidi amuulize, kama wewe unaendesha hili gari, mwanaume wako atakuwa anaendesha nini? Dame akamaliza mchezo kwa kumwambia kuna black G-Wagon anaiendesha yeye. Wakaingia kwenye gari, meneja akamwambia tuna kazi mpya mkononi. Dame akamwambia nahitaji kupumzika kwa muda. Thinsia hakumuelewa kabisa, unawezaje kupumzika kwa muda na tayari tuna kazi mkononi? Ina maana umechoka pesa, umechoka kufanya kazi, sasa tunaachaje hiyo pesa itupite? Wakajisogeza mpaka kwenye hii mini supermarket hapa. Kuna huyu anti wa kuitwa Gift na ni shabiki mkubwa sana wa movie za Dame. Anamuuliza kama anatayarisha movie mpya mjini, ila Dame anamjibu kwa kumwambia kuwa kwa sasa anahitaji kuchukua mapumziko ya muda mfupi, ataangalia ni lini ataanza kufanya kazi mpya. Anti Gift akamwambia, sasa kama hutafanya kazi sisi tutaangalia nini sasa? Sababu mimi siwezi kuangalia movie yoyote ambayo wewe hujaigiza. Dame hakulijibu hilo, ila wakaachana kimjini hapa. Kumekucha, Odulu anajiandaa kuingia kwenye mitikasi yake kama kawaida, ila simu ya Dame inamwamsha kutoka usingizini. Ni Thinsia ametuma ujumbe, kesho saa 8 mchana tutakuwa na kikao na Malculel Sisters, zingatia muda. Odulu akauliza ni nani huyo anayemwamsha malkia wangu usingizini? Kabla Dame hajamjibu mpenzi wake Odulu, meseji nyingine ikaingia, haujanijibu ila usichelewe tu. Odulu akasogea kwa karibu na kumuuliza ni nani huyo ambaye anakutumia ujumbe. Dame akadai ni meseji tu za mitandao. Odulu akaona usintania, akatia sura ya mbuzi ili bidada aweze kufunguka. Ikabidi Dame anyooshe maelezo kwa kumwambia ni meseji za meneja wake Thinsia. Ehe, anataka nini? Ameniambia kesho saa 8 mchana kuna kikao. Kikao kinahusiana na nini? Nadhani itakuwa ni kazi mpya. Wamekwambia wanakulipa kiasi gani? Naira milioni 5. Naomba uachane na hiyo kazi, mimi nitakupa naira milioni 10. Na dereva atakufuata saa 3 kamuone mama na wifi yako. Dame akamwambia kipenzi changu, kazi ni muhimu pia. Odulu akamwambia sihitaji kusikia habari hizo tena. Kama kuna kazi ambazo hazitapita mikononi mwangu, sihitaji kusikia kelele zake kabisa ndani ya hii nyumba. Ni saa 3 kamili za asubuhi, Dame akajisogeza kwa mama mkwe wake. Habari za mchana mama, nimefurahi sana kukuona. Bi mkubwa akamkaribisha Dame. Dame akamweleza mama mkwe wake kuwa Odulu amemweleza kuwa atakuwa nyumbani, hivyo amemwandalia zawadi kidogo ya chakula. Mama mkwe mashauzi ni mengi, akakikataa kienyeji chakula cha mkwewe. Unajua nilikuona wiki kadhaa kwenye TV. Dame akafurahi, mama, kumbe huo unatazama movie zangu. Mama mkwe akamjibu kwa kumwambia haiwezi kutokea mimi kutazama jinsi unavyojidhalilisha. Ikamkamata kinoma hiyo Dame, ni lini utaacha hii kazi? Dame akaona mada ya mama mkwe inamvuruga, ikabidi aihamishie kwenye chakula. Nikupakulie tambi mama. Bi mkubwa akaichomolea. Maneno yake ni ya taratibu, lakini anaugusa moyo wa bidada Dame. Binti akanyanyuka na kupeleka chakula chake jikoni. Ni muda wa location, Dame anaandaliwa ili aingie kushuti, ila anaingia huyu mwamba wa kuitwa Paul. Siamini kama ni wewe Dame, napenda sana kazi zako. Meneja akaona hiki ni kiwingu, akamtolea mbali mwamba. Em, nenda nje, tuna kazi za kufanya hapa. Stand by, action. Paul kapewa uhusika wa kuigiza kwenye hii sini na bidada Dame. Kwa jinsi Paul anavyomkubali Dame, akarudi kumpa maua yake kuwa ameua kinoma hii sini ambayo ameicheza. Rola akajisogeza kumng'ata sikio kuwa mpenzi wake anapiga simu, nimpokelee. Dame akamkataza, usipokee, nikimaliza nitapokea mwenyewe. Baada ya zoezi la kushuti kukamilika, akamvutia waya Odulu. Bidada akampiga fiksi ili mwamba asielewe alikuwa anafanya nini. Odulu anamuuliza kipenzi chake kama amemsamehe kwa kumkaripia asubuhi. Dame anadai kama umesema haitojirudia, mimi nimekusamehe kipenzi changu. Dame ikabidi ajisogeze nyumbani, ila anafika anaikuta ndinga ya mpenzi wake tayari imeshapaki. Bidada akaona kimeumana hapa, ikabidi arudi kulitoa wigi ili kipenzi chake asielewe wapi katoka. Kuzama ndani njia za msalaba nyingi, anaomba dua ili mpenzi wake asijeuliza wapi alipokuwa. Ili anageuka mbele, anamkuta Odulu akiwa amejiandaa kumpokea kipenzi chake na bado anaendelea kumwomba msamaha kwa kumkaripia. Dame anamwondoa wasiwasi kuwa mimi nimeshakusamehe. Odulu akamwambia kuna jambo nimeliandaa kwa ajili yako.
Akamshika bidada na kumsogeza mpaka nje. Dame aamini mara baada ya kuiona gari mbele yake imeandikwa neno I am sorry. Niambie wewe, ni zawadi gani uliwahi kuombewa msamaha kama sio kipande cha kitenge ama ua la rangi nyekundu? Nipo hapa, we comment nitaisoma. Kimuhemue cha gari jipya, Dame akalitaka wigi ili atoke kidogo na gari akatambe nalo barabarani. Odulo akamwambia usijali, wacha nikufuatie. Mwamba ile anakwenda kuchukua wigi, analiona daftari la skripti. Odulo akarudi kwa jaziba kwa Dame, hakutaka kuongea zaidi ya kumwonyesha skripti. Nilishakukataza haya mambo, nauliza ulikuwa wapi leo? Niambie wapi ulikuwa? Dame anamwambia si ulisema utonifokea tena baby. Odulo akakaza na Dame ikabidi aeleze wapi alipokuwa. Lakini si tulikubaliana utachukua mapumziko ya muda? Dame anasema hatukukubaliana, ila wewe ndio ulisema. Odulo kuonyesha kuwa amechukizwa na hili na hataki kabisa bidada aendelee na kazi anazozifanya, akaichanachana ile skripti. Jambo likahama nje na sasa ni ndani. Dame anauliza shida yako ni nini Odulo? Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani muda wote huo niliotumia kuwekeza kwenye hiki ninachokifanya hivi sasa, unaniambia niachane nacho? Hivi naweza nikakiacha kirahisi kweli Odulo? Odulo anamjibu kwa kumwambia kwa sababu mimi nina pesa, yaani miaka 4 niliyoitumia chuo, miaka 2 niliyoitumia kwenye sanaa, miaka 3 ya kuhangaika, alafu leo niache kizembe? Dame utumwa huo akaukataa kabisa, akalikamata begi lake akamwambia mimi naondoka na usinitafute. Funguo zako ziko mezani, sihitaji hilo gari lako. Odulo akanyanyuka na kumwambia sijakuuliza. Hapa kila mmoja alitupa maneno makali kadiri awezavyo. Upande wa pili meneja Thinsi anamliwaza Dame. Rola anaingia na kuambia Odulo anapiga simu. Thinsi anamwambia aipokee yeye. Dame anauliza vipi asipopiga tena? Thinsi anasisitiza kuwa atakupigia tu, huyo bado anakupenda. Ila wasiwasi unamwingia Dame kwa kuuliza kama hatopiga sitakuwa nimempoteza mimi sasa. Thinsi anamwambia inabidi uchukue mapumziko kidogo ili akili ikae sawa na kazi ziendelee. Maisha yakabidi yaendelee kama kawaida. Dame yupo on set. Stand by, action. Ndo mahala pake hapa. Bidada anapiga kazi usiku na mchana, ila mara baada ya kumaliza kushuti bidada akawa hajisikii poa kabisa. Poa kuwa mbali, akauliza amfuatie dawa ya maumivu, ila Dame akadai soda itafaa. Rola akamwambia utatukuta chumba cha kubadilishia nguo. Po chapo akaleta soda, Dame akamshukuru, ila Po kama kawaida yake maua akamwaga ya kutosha tu kwa bidada. Unaua sana kwenye kazi zako, yaani mimi ni mfuatiliaji na ni shabiki wako kinoma noma wa kazi zako, nazijua movie zako zote toka movie yako ya kwanza ulioanza kuigiza. Po akaanza kuziorodhesha moja baada ya nyingine, lakini Mwamba akaomba nafasi kwa bidada ili awe anapigwa msasa kidogo, kwani na yeye anatamani sana kufanya kazi hiyo ya uigizaji. Dame akalipitisha na kumwambia meneja wake atalishughulikia, japo Thinsi anaonyesha wazi wazi kutokumkubali Po. Hisia za Dame kwa Odulo bado hazijafutika na kila anapojaribu kuipiga namba yake haipatikani. Ni machozi tu yanamtoka bidada, kwani alitikisa nyaya ila Mwamba ameikata kabisa. Akajisogeza dukani kwa Auntie Gift na kuchukua chupa ya dompo, ila Auntie Gift anamuuliza kama yupo poa. Dame anajibu hayuko poa, kwani kuna mtu anajaribu kumpigia ila hampati. Sasa hajui kama amemblock au eneo alilopo halina mtandao. Nahisi kuchoka Auntie Gift, huyu mtu ni kila kitu kwangu, lakini nahisi kuchoka sababu hataki mimi niigize. Auntie Gift akamwambia kwamba mtu yoyote asiyetaka wewe ufanye kazi, huyo ni mtu hatari zaidi kwenye maisha yako. Hautakiwi kujifikiria mara mbili kuwa kwenye maisha yake zaidi ya kuondoka. Ila akamkumbusha Dame, hii ni pombe na inabidi unywe kistaarabu, kunywa kwa kiwango kinachostahili, usije ukapitiliza. Dame kutokana na msongo wa mawazo ikabidi apunguze stress kwa kutumia kilevi. Hana namna bidada, mambo yamemfika shingoni. Huku kwetu wanasema mguu wa shingo, mguu wa roho. Kumekucha, Dame ajisikii poa na anamwambia meneja wake hatofika location. Anachokiomba ni wajitahidi kumwaishia dawa. Simu ya Odulo ikaita kwa Dame, alikuwa akiisubiri kwa hamu kubwa sana. Odulo akamwambia kuwepo Lagos ndo amewasili. Dame akamweleza hali yake kiafya jinsi ilivyo. Odulo akahitaji kujua wapi alipo ili atume dereva amfuate. Dame akamwambia yupo kambi. Kambi ya nini? Kambi ya maombi, kambi ya movie au hiyo kambi inahusiana na nini? Dame akamwambia yupo location na wanaandaa kazi mpya. Odulo akamwambia chagua moja, mimi au kazi zako. Odulo upo serious kweli na hili? Odulo hakutaka maelezo mengi akakata simu. Poa kuwa mbali akafika kumtuliza Dame. Muda huu kikohozi kikali kikawa kimemkamata na kutapika juu. Kutokana na hali ya Dame kutokuwa poa, Poa akamsindikiza hadi nyumbani kwake na kumkuta Thinsia. Thinsia anamchukia wazi wazi Po. Poa akamweleza Dame kuwa nimekuchukulia kiepeai hapa, natumai unakipenda sana. Bidada Thinsia akamwambia tunashukuru kwa msaada wako, unaweza ukaondoka sasa. Alafu na wewe kwa nini unajiweka karibu sana na huyu mtu? Thinsia, punguza sauti, mtu mwenyewe ndo ameondoka hata hajafika mbali, pengine labda akakusikia. Halafu Cynthia, kuanzia leo mimi na Odulo basi. Hivi unaweza kuamini amenipigia simu na nimemweleza hali yangu ya afya haiko poa. Akataka kujua nilipo ili anitumie usafiri ila kwa sharti la kuacha kazi. Kwa kweli mimi hilo jambo siliwezi kabisa. Muda unasonga mbele kama kawaida. Poa akiwa barabarani anasikia honi ya gari, kusogea ni Dame.
Naelekea mbele hapo, kama hutojali basi panda nikusogeze. Poa akaiona hiyo ni fursa kwa upande wake. Wakiwa njiani, Poa akaomba selfie kutoka kwa bidada Dame, kwani Dame sio clam, ni level ya kina the greatest Kanumba. Dame akamfahamisha kuna kazi mpya inakuja, japo sitakuahidi ni lini tutaianza, ila miongoni mwa washiriki nawe pia utakuwepo. Poa akafurahi kinoma kupata fursa ya kuigiza na star mkubwa na maarufu jijini Lagos, Madam Dame. Wiki kadhaa mbele kazi ikaanza. Poa anamzingatia sana bidada Dame location na sini zinapigwa kama kawaida. Dame akayasahau kabisa maisha ya Udulo na sasa ana focus zaidi kwenye karia yake. Utaratibu wa hisia ni ule ule za mwanamke kuanguka kwa mwanaume anayemjali na kumsikiliza. Po na Dame wakatoka kuigiza sasa, hatimaye mambo yakawa ni kweli. Kimasihara michezo michezo, Po akala tunda adimu kutoka kwa bidada Dame na safari ya mahusiano yao ikaanza. Wakiwa kitandani, Po anamshukuru Dame kwa kila alichomfanyia kwenye maisha yake. Po anaona kama miujiza hivi. Ila mwamba akiwa anatoka akamuomba bidada Dame atumie gari lake, kuna mahala alikuwa anaelekea. Dame ana iana akamwelekeza funguo zipo mezani hapo. Wakati Po akitoka, Thinsia naye anaingia, anastaajabu mwamba kutumia gari la Dame. Akaingia ndani akiwa amefula na anamuuliza Dame, ila kabla ya Dame hajajieleza meneja kaba ikamtoka. Mlikuwa marafiki tu, ila sasa hivi analala nyumbani kwako na gari lako anazurula nalo. Hivi Dame, kutoka kwa Odulo mwanaume tajiri hadi kwa hii takataka, unadeti vipi na mwanaume ambaye anaishusha hadhi ya brandi yako? Dame na yeye akamswalika meneja, unataka niwe na tajiri asiyetaka nifanye kazi yangu au maskini anayeisapoti kazi yangu? Naona unanieleza upuuzi tu. Thinsi akajiondokea zake hapa sebleni. Picha za location zikamfikia Odulo, mwamba akaona hapa sina chango zaidi, akaiblock namba ya bidada Dame. Po baada ya kupata nafasi ya mahusiano na bidada Dame, makucha yake ya kuchukua muda kuonekana. Mwamba ni mtu wa hasira na kumfukia sana bidada, hata kama kosa halieleweki, mwamba yeye anaghadhabika tu. Maisha yanaendelea kama kawaida na Po anaomba gari la bidada ili aweze kutoka, ila Dame anamwambia kuwa naye pia ana kikao, muda si mrefu atatoka. Po ameshajiona ni brand, hawezi kupanda usafiri wa umma. Po akamwambia, unajua nini kipenzi changu, kwa sasa nahitaji gari, kama utanipea pesa itakuwa poa sana. Dame akauliza ni kiasi gani cha pesa unachokihitaji? Po akaichapa 20 to 25 milioni naira. Dame alipigwa na bumbuazi moja zito sana. Po anamwambia, au unataka akina Mange Kimambi waniumbue kuwa sina gari? Basi sawa, usinipe hiyo pesa, ila naomba unikopeshe, mimi nitalipa kidogo kidogo. Dame kwa kuwa ameshazama penzini akaitoa hiyo pesa. Po akaivuta Range, wenyewe wanaita new baby in town. Dame akafurahi kinoma kuiona Range ya mpenzi wake Po. Po akamwambia inabidi ujifunze mpenzi wangu kuiendesha. Dame akamjibu kwa kumwambia kuwa nafahamu ex wangu alikuwa nayo. Po uso ukageuka, ila akili ya bidada ni kubwa, akamtuliza kwa mabusu mengi mengi. Po akachangamka. Ndani taarifa zikamfikia Thinsia, meneja wa Dame. Umempa vipi pesa ya kununua gari? Thinsia, sijampa, nimemkopesha, atarudisha hizo pesa. Thinsia akawaka kinoma, sasa ilishakuwa haiwezi ikabadilika tena. Mlangoni Po alikuwa akiyasikiliza mazungumzo yote ya Thinsia pamoja na Dame. Akafungua mlango kwa jazba. Yaani baby, upo hapa umesimama na unamsikiliza huyu adui wa mahusiano yetu. Yaani yote niliyokufanyia. Kabla Po hajamaliza sentensi yake, Thinsia akanyanyuka. Umemfanyia nini wewe? Po akaondoka kwa ghadhabu, huku Dame na Thinsia wakawashiana moto kweli kweli. Dame akamwashia moto meneja wake. Ninaomba uijue nafasi yako, wewe ni meneja na sio mama yangu. Kama hujampenda Po unaweza ukaondoka. Siku zikapita na usiku wa leo ni uzinduzi wa movie mpya ya Po. Ila anamwambia mpenzi wake Dame akabadili nguo kwani amependeza zaidi kuliko yeye. Dame hakutaka mambo yawe mengi, ikabidi aende tu kubadilisha vazi. Kwenye red carpet Po anazigeuza totozi mbele ya Dame. Mtangazaji akauliza kuhusu uwepo wa mpenzi wake Dame. Po akalichomolea hilo kuwa yeye na Dame si wapenzi ila ni marafiki wakubwa tu wanaosapotiana kwenye kazi zao. Dame analisikia hilo tena kwa masikio yake mawili. Po anazidi kutamba kuwa yeye ni bachelor na ni bachelor mkubwa tu Lagos. Totozi zinakaribishwa. Kwenye gari hapa kiliwaka kinoma, mixa kufokeana tu, ila Po anatumia mabavu na jinsia yake kujiona yupo sawa. Dame kwa ghadhabu aliyokuwa nayo maneno makali yalimtoka, ila hakuwa na la kufanya, akaliacha lipite tu. Kumepambazuka, Dame akajisogeza kwa Aunty Gift na begi la nguo na kumwambia hana pa kuzipeleka, hivyo akajaribie wanaye kama zitawafaa, ila nahitaji begi niondoke nalo. Aunty Gift akamuuliza, haya mambo yanayoendelea mitandaoni kukuhusu wewe yana ukweli wowote Dame? Dame akamwambia siwezi kujibu mambo yote ya mtandaoni. Mara hawa wanasema kazi zangu sio nzuri, wengine mara ho kazi zimekuwa zikichelewa, kila mmoja anasema la kwake lile analoweza. Sasa siwezi kukaa chini nikamjibu kila mmoja lile atakalo.
Po nje amechoka kusubiri na akamuita Dame. Akajisogeza mpaka dirishani kumjibu kuwa anakuja. Auntie Gift akamuona Po akamuuliza, Po ni nani kwako? Dame akajibu ndo mwanaume wake. Auntie Gift akamwambia Po alikuwa ni mwanaume wangu, na picha akamuonyesha. Po ndio chanzo cha matatizo yote haya ambayo mimi amenikuta. Po ndio chanzo cha mimi kuporomoka kibiashara. Huyo mwanaume sio wa kuishi naye kipenzi changu, atakufilisi kila kitu. Dame anadai pengine Po huyo ni tofauti na huyo Po niliye naye mimi. Auntie Gift akamwambia mimi huyo mwanaume namjua kuliko wewe unavyodhani. Kama unasema amebadilika, ameacha kufoka bila ya sababu? Dame anajibu hapana. Sasa kama umeona amebadilika, endelea kuwa naye. Baada ya Dame kutambua uozo wa Po, akampigia simu Thinsia na kumwomba msamaha kwa maneno aliyomtamkia kisa Po. Dame raha akawa ana kabisa baada ya kuufahamu ukweli. Chumbani Po anamuuliza mbona umeketi kama mtu mwenye mimba? Dame akasimama na kumwambia nimekutana na mke wako wa zamani Gift, unamfahamu? Po akalichomolea hilo, najua huwezi kumkumbuka sababu umepita na wengi na wengi umewaharibia maisha yao. Po, mimi nimekukabidhi maisha yangu, nimekutoa kusikojulikana mpaka sasa unajulikana. Bila mimi wewe usingekuwa hapa ulipo. Po akachomwa na maneno ya Dame na akamnasa kibao. Ukapita muda, notification zikamiminika kwenye simu ya Po. Kuangalia anakuta mitandao imechafuka, ni tukio la kumpiga kofi Dame. Po akashuka sebleni haraka haraka kwa jaziba kubwa na kumuuliza Dame amemfanyia nini hiki. Dame anatuonyesha tukio kamili alivyolifanya. Aliitegesha simu ili amrekodi mwamba bila yeye kujua. Punde mapolisi wakafika nyumbani na kumtia mbaroni Po. Po anaondoka akisikitika na kusononeka. Lagos nzima ikazungumza habari zake na bidada Dame akarudi kwa kasi kwenye nafasi yake. Kazi zikamiminika nyingi na maisha yakabadilika. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie ya kuitwa Femi and Fari. Imesogeza kwako na Wispoti Recaps kwa sauti ya mamlaka ya J wa Mipango. Usisahau tu kusubscribe kisha turn on notification bell. Like, comment, share. I'm out.